Na mtazamaji wa TBC Online ambaye unaendelea kufuatilia kupitia mitandao mbalimbali, ni ziara ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa huu wa Singida. Ziara hii inaanza hapa leo hadi tarehe 17 kutembelea na kuzindua miradi mbalimbali. Leo hii tupo hapa katika halmashauri ya wilaya ya Itigi ndani ya wilaya ya Manyoni. Mengi sana yanaweza kufanyika hapa, na mimi basi Hamisi Holela nitakuwa hapa kujuza yale yanayojiri katika mitandao yetu ya kijamii na kuweza kuona kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kukifanya. Lengo kubwa ni wananchi basi waweze kuona na kuwa pamoja na serikali yao ambayo inahakikisha kuwa wanatengenezewa mazingira mazuri. Leo barabara inakwenda kuzinduliwa hapa kuwekwa jiwe la msingi, lakini mengi zaidi nipo na diwani wa eneo hili, nazungumza naye, atatueleza kile ambacho Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kukifanya hapa. Habari yako kiongozi?
Nzuri nzuri. Habari.
Niambie jina lako nani na wewe ni nani na ni kipi ambacho mnakitegemea kutokana na ziara hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan?
Mimi naitwa Ali John Minja, diwani wa kata ya Itigi mjini. Tuna matarajio makubwa na ziara hii kwa sababu rais anakuja kuweka jiwe la msingi kwenye barabara ya Mkiwa Itigi Nolanga kilomita 56.9 kwa sehemu ya Itigi. Barabara hii inatoka Mkiwa Itigi kwenda Rungwa kuunganisha mkoa wa Singida na mkoa wa Mbeya kwa barabara ya lami. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha zilizowezesha mkandarasi kuwa kazini na mkandarasi yupo kazini kutekeleza huu mradi. Tunaamini ujio wa rais leo atatuongezea kilomita zingine ili barabara iweze kutekelezwa kwa haraka ili kuweza kuunganisha wananchi na maeneo ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya uzalishaji na kwa ajili ya kujiletea maendeleo.
Nimeona hapa wananchi wamejitokeza kwa wingi sana. Unadhani hawa wana hamu ya kumuona na kumsikia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anakifanya katika nchi ya Tanzania?
Wananchi wana hamu kubwa sana ya kumuona na kumsikiliza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake ya awamu ya sita wametufanyia mambo makubwa sana watu wa Itigi, hasa hapa mji wa Itigi. Sasa hivi kuna ujenzi wa sekondari mpya zaidi ya milioni 500 zimetolewa. Mita 200 kutoka hapa niliposimama kuna shule ya msingi mpya imejengwa kwa zaidi ya milioni 500. Wanafunzi walikuwa wanapata shida, msongamano mkubwa, lakini kila maeneo kuna mradi unaendelea. Lakini bila kusahau mradi mkubwa wa kimkakati wa reli ya mwendo kasi SGR. Kazi kubwa inaendelea na watu wa Itigi wanajua, wanaona kinachoendelea. Asiye na macho haambiwi tazama. Kwa hiyo wananchi wana hamu kubwa sana kumpokea Mheshimiwa Rais, kumshukuru na kumpongeza kwa kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwenye nchi hii.
Haya, asante sana. Asiye na macho umwambie tazama. Ndivyo hivyo basi, mambo mazuri haya kupitia TBC1 tutakuwa hapa mbashara, lakini vile vile kupitia TBC Online tutaendelea kukupa dondoo mbalimbali kuweza kufahamu ziara hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kufanyika hapa katika mkoa huu wa Singida. Mimi ni Hamisi Holela na hii ni TBC Online.